Video ya Nitachelewa ya kwake Ibraah kutoka Konde Music Worldwide imekwisha toka na ipo kwenye YouTube channel yake, imetoka Alhamisi jioni. Sasa Harmonize kabla ya video hii kutoka alishare video ambayo inamuonesha Jacqueline WOLPER kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa anasikiliza ngoma hii ya Ibraah Nitachelewa. Na alichokifanya baada ya kuweka video hiyo, Harmonize akaandika, mdogo wangu Ibraah, toa video ya hii ngoma, jambo limezidi kuwa serious. Huyu unayemuona hapo anaitwa WOLPER, ni mjuaji hasa katika haya mambo ya music, anajua na kutambua vizuri muziki, hawezi posti ngoma ambayo sio kali. Ukiona na posti basi ujue ngoma imepitiliza ubora, hasa ukizingatia kipindi hiki cha michambo ya hapa na pale, bado ukaiposti ngoma, mdogo wangu una nyota, toa video mdogo wangu, au sio? Sasa Harmonize anaandika hapa, kwanza kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, unakumbuka ni kama wiki kadhaa zimepita, kuna tukio ambalo alilifanya kule Dodoma, Harmonize akizungumza kuhusiana na kile ambacho WOLPER alikifanya enzi wako naye kwenye mahusiano, kumtaka Diamond kimapenzi, kitu ambacho kilikuwa kikubwa sana na mpaka leo WOLPER hajaweza kujibu hilo wala kusema sehemu yoyote ile. Lakini jambo la pili, hapa chini anaandika kwamba hiki kipindi kuna michambo mingi sana inaendelea. Sijui ni michambo gani ambayo anaizungumza Harmonize hapa, kwa sababu kwenye posti hii mwishoni anasema katika kipindi hiki michambo ya hapa na pale, unaona. So ni posti ambayo imekuwa kwanza, najiuliza inawezekana pengine Harmonize na WOLPER washaweka mambo sawa, kwa sababu kwa WOLPER naye kwa kile ambacho kilitokea kuendelea kutoa support kwenye timu hii ya Harmonize, unaona kabisa sio jambo la wepesi hivyo, sio jambo rahisi kwa kile ambacho Harmonize alikizungumza kipindi kile. Unakumbuka wengi wakadhani kuwa maybe itakuwa na uadui mkubwa kati yao, lakini kwa Jacqueline WOLPER kuonesha kwamba bado ana show love kwa Ibraah ambaye ni msanii wa Harmonize, inaonyesha pengine mambo yako sawa na hakuna tatizo kubwa kihivyo. Lakini hata Harmonize naye kuweza kuposti kitu kama hiki, kumwandikia maneno kama hayo WOLPER, inaonyesha pia kuwa hakuna noma lile ambalo watu walikuwa wanadhania lipo. Lakini hii michambo ambayo anaizungumzia Harmonize ni michambo gani?
Michambo ya hapa na pale. Kiukweli mimi mwenyewe najiuliza ni michambo gani, lakini nafikiria inawezekana kweli ikawa kati ya WOLPER na Harmonize yameisha, wameamaliza, wako sawa, lakini pia inawezekana ikawa bado. Japo tunaona amepost video ya WOLPER akisikiza ngoma ya Ibraah Nitachelewa. Kama unakumbuka vizuri, WOLPER ni shabiki mkubwa sana wa muziki wa Ibraah tangu Ibraah anatoka. Ni mtu ambaye amekuwa akisupport sana muziki wa Ibraah. Kwa hiyo inawezekana ikawa anapenda sana mziki wa Ibraah, japokuwa tunaona hapa katikati imetokea mambo fulani hivi ya WOLPER na Harmonize na watu ikawa ndio hivyo tena, unaona. Lakini inawezekana yeye ikawa ana shida na Harmonize kwamba hawako sawa, lakini ikawa hana shida na Ibraah. Yeye shida yake labda ni kwa Harmonize tu, kwa sababu alimsema hadharani na vitu kama hivyo, lakini hawezi akasema labda anamchukia Ibraah moja kwa moja. Kwa hiyo inawezekana ikawa wako sawa, lakini ikawa pia hawako sawa. Vyote vili vinawezekana. Kuhusu michambo ya hapa na pale, hapo ndo najiuliza ni michambo ya aina gani. Labda WOLPER anaposti pengine siku moja moja vijembe akimpiga misumari Harmonize, ambayo pengine anahisi inamlenga yeye moja kwa moja. Japokuwa ndo hivyo anampiga michambo, lakini bado ameposti video akisikiza ngoma ya Ibraah Nitachelewa. Kwa hiyo yote yanawezekana haya, lakini kwa asilimia kubwa mimi nahisi WOLPER ni shabiki wa muziki mzuri. Umeona, napenda sana muziki wa Ibraah kwa sababu tunaelewa uwezo ambao Ibraah anao. Kwa hiyo kwake yeye haijalishi kwamba hayuko sana na Harmonize au amezinguana na Harmonize, lakini tu Ibraah anatoa ngoma nzuri, yeye anamsupport japokuwa bosi alizinguaga. Kwa hiyo inawezekana anasupport muziki tu mzuri, love yani, unajua.
Anyway, tuambie wewe umeitafsiri vipi hii caption ya Harmonize. Share kwenye sehemu ya comments hapo, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.